Tumewaita hapa tena siku ya leo kuwaeleza kuhusu onyesho ambalo linaandaliwa na Bodi ya Utalii Tanzania lijulikanalo kama SwahiliInternationalTourismExpo. Onyesho hili sasa mwaka huu litakuwa ni edition ya 5, kwa maana kwamba tulianzisha rasmi onyesho hilo mwaka 2014 na onyesho hilo hufanyika jijini Dar es Salaam kila mwaka. Mwaka huu onyesho hilo litafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 18 hadi 20 Oktoba. Na kwa mara nyingine tena tumeamua kwamba tuweze kuifanya onyesho letu katika ukumbi wa Mlimani City. Mtakumbuka kwa muda wa miaka kama miwili onyesho hilo lilikuwa likifanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere, lakini baada ya kufanya utafiti mwaka jana baada ya onyesho, lakini pia kutokana na pendekezo ambalo lilitolewa na wadau, tumeamua turudishe onyesho hilo Mlimani City. Mwaka huu tunategemea kwamba onyesho letu litakuwa kubwa zaidi, kwa maana kwamba tutakuwa na washiriki wengi zaidi. Mwaka jana tulikuwa na waonyeshaji zaidi ya 152, lakini pia tuliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 335. Mwaka huu tunategemea kwamba waonyeshaji watakuwa 250, na tunategemea kwamba tutaalika waandishi wa habari lakini pia mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 400. Tunategemea kwamba washiriki hao watatoka katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, Italia, Ujerumani, Urusi, China, Sweden, Afrika Kusini, Seychelles, Mauritius, Rwanda, Malaysia, Thailand, India, Korea Kusini pamoja na Singapore na wenyeji Tanzania. Lakini pia tunategemea pia kutoka kwa waonyeshaji kutoka Kenya na Uganda. Wakati wa onyesho hili tunategemea kwamba pia tutakuwa na program maalum kwa ajili ya mawakala hao wa utalii ambao tutakuwa tumewalika kutoka nchi mbalimbali. Program ambazo zitawapeleka kwenda kujionea vivutio mbalimbali ambavyo viko hapa nchini. Mwaka jana tuliweza kujikita zaidi kuwapeleka kuonyesha vivutio ambavyo viko kanda ya kusini. Mwaka huu tena tutawapeleka, wataenda kutembelea vivutio hivyo, lakini pia tumeongezea kisiwa cha Mafia, lakini pia tutawapeleka katika jiji la Tanga pamoja na Zanzibar. Tunategemea kwamba wakati wa onyesho hilo pia kutakuwa kuna program maalum, yani kwa maana ya semina kwa ajili ya washiriki kutoka Tanzania, hasa tukilenga mawakala wa utalii ili waweze kujifunza mbinu mbalimbali za kisasa za kutangaza utalii. Tunategemea kwamba tutakuwa na wataalamu kutoka nchi za China na India ambao watakuja kuwaelezea au kutoa mafunzo kwa mawakala wa utalii wa Tanzania jinsi gani ya kuweza kujitangaza katika masoko hayo. Onyesho letu pia linatoa fursa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuonyesha bidhaa zao. Tutakuwa na eneo maalum ambalo tutakuwa tumetenga kwa ajili ya wajasiriamali hao ili waweze kuonyesha bidhaa walizonazo. Tunategemea pia kutakuwa kuna vyakula vya Kitanzania, mavazi ya Kitanzania, sanaa za mikono mbalimbali ambazo zitaonyeshwa na zitakuwa zinauzwa. Onyesho letu pia litatoa nafasi pia kuonyesha utamaduni wa Tanzania, kwa maana tumejipanga kualika vikundi mbalimbali vya utamaduni ambao vitakuwa vinatumbuiza wakati wa onyesho letu.
Hili onyesho limeendelea kukua kwa maana ya ubora na wahudhuriaji wale participants, na mikakati tunayo kabambe kabisa. Nafikiri mtakuwa mliona mkakati mmojawapo ni kuweza kushirikiana na ofisi zetu za ubalozi ambao wenyewe wanatekeleza ile sera ya diplomasia ya uchumi. Nafikiri mliweza kuona wenyewe walikuja wale watalii kutoka nchi za Asia ya Kusini, mawakala wakubwa wale. Ni matokeo ya ushirikiano kati ya Bodi ya Utalii na ofisi yetu ya ubalozi wa Malaysia, na ndio mkakati huo tunauendeleza. Kama mliona ile idadi ya wale mawakala 23, sasa mkakati huo tunauendeleza katika ofisi zetu za balozi zote. Kwa hiyo kutokana na mkakati huo tuna uhakika wa kupata hawa Mawakala wa utalii wa kimataifa wakubwa wengi ili tuweze kufikia hiyo idadi ya 400 na kitu ambayo tumeilenga. Ni kama mnavyofahamu kwamba onyesho hili kama linavyobebwa na hiyo kauli mbiu au jina SwahiliInternationalTourismExpo. Kwa hiyo inabidi liwe lina taswira ya jamii ya Kiswahili. Kwa hiyo mkakati tulionao ili kufanya lionekanike ni onyesho la Kitanzania hasa. Mnaona kwamba kwa mara ya kwanza tunamshirikisha msanii wa Kitanzania ambaye ataweza kutoa wimbo wa kuhamasisha hilo onyesho ili kuweka taswira hasa ya Utanzania.
Binafsi nimekuwa nikizunguka kwenye baadhi ya event mbalimbali huko nje, nimeona jitihada ya TTB kwenye kutangaza utalii wetu. Tumekutana na wadau, presentation zao, wanavyoielezea utalii wa nchi ni kitu kikubwa sana. Binafsi nikavutiwa sana na kutoka moyoni kabisa mimi nipende kuishukuru hata serikali yangu kwa kujaribu kuhamasisha utalii. Tumeona mandege yanayoshuka hapa kuleta watalii na movement ambayo imekuwa inafanyika na watu kama TTB kupitia serikali yetu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kuwa sehemu ya kushiriki kwenye kutangaza utalii wetu nje kwangu nafikiri ni fursa ya kipekee sana. Ni fursa ya kipekee sana na ni kubwa sana. Tumejiandaa vizuri kama Peter Msechu na kama Msechu Bendi tutakuwepo pale, na kama inavyosema ni Swahili International nini hiyo? Kwa hiyo pale burudani tutakayotoa ni typical Swahili, yani hakutakuwa na uzungu wa aina yoyote. Yani itakuwa ni tunataka wageni wanapokuja pale wakiondoka waseme kuna watu walifanya burudani. Nimepata bahati ya kuzunguka zunguka kidogo huko, nimekutana na namna ambavyo TTB wanafanya presentation zao kwenye kutangaza utalii. Unaona kabisa ni Utanzania umejaa pale. Kwa hiyo burudani ambayo tumeandaa ni ya Kitanzania, nyimbo imekaa ni Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri watu waje, wadau.